Sijamtaja.
Kwa pendekezo
Taje tu kwa sababu ndo wanagombaniwa.
mimi nasema mimi kwa pendekezo langu kwenye namba 10. Umeona bwana, ikiwezekana tumuongeze mzawa na yeye Feisal Toto, maana mimi ndo kipenzi changu wa mchezaji wa mzawa wa Tanzania. Na yeye Feisal ananikosha sana Feisal.
Hizo Kaizer wanaongeza sana mzigo, Simba hela hamna.
Hata mimi nimesikia tetesi ya leo mchana huu nasikia mzigo mkubwa sana ume jamaa, umeona bwana, akaenda na begi la hela. Sijui enda Azamu atufanya ukiritimba tu. Lakini maendeleo yanaendelea vizuri kwa maongezi. Umeona yanaendelea vizuri tu kwa Feisal. Umeona bwana, ikiwezekana kama Azamu, umeona bwana, wamwachie mtoto aje kutafuta maisha yake upande wa pili. Upande wa pili na Aishi Manula, kwa sababu Azamu sasa hivi wanayumba kwa golikipa, kama vipi na sisi tumfanye nini? Tumwachie Aishi Manula aende Azamu na huwa pale namba 10.
Nasikia bwana hataki kutoka hivi hivi pale Azam, hata Kiple wanataka wamnyanyue wambebe.
Kwa Azamu na Simba. Umeona bwana, sasa hivi tu baada ya upande wa pili wenzetu walihamia pale ndio walileta ukiritimba huo. Lakini Azamu na sisi tulikuwa kitu kimoja. Mipango yetu ilikuwa kimoja, tunakula sehemu moja, tunalala sehemu moja. Umeona bwana, tunafurahi sehemu moja. Sasa wewe kitu gani? Kwa sababu wamekuja pale ndio wamefanya ukiritimba huo, wakatutoa sisi na Azamu, na Azamu wakaingia kidogo kwa kufanyia sisi hujuma. Umeona bwana, lakini siku na siku wakaona hata nyewe nendeni bwana, wanataka kutugombanisha na ndugu yangu. Nendeni huko sehemu na nani sehemu nyingine, wakakimbilia tena ni KMC. Umeona, kwa hiyo sasa hivi udugu umerudi tena na Azamu. Umeona bwana, sasa hivi hapo mambo yanaenda vizuri tu.
Mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda vizuri.
Tegemee sajili nzito nzito.
Inawezekana kwa sababu mimi tetesi zangu jinsi ninavyochimbua ndani nani kwa watu wa karibuni sana. Inaonekana mambo yanaenda vizuri tu. Inawezekana dirisha dogo Feisal leo huenda akacheza, muone tukamuona, lakini dakika ya mwisho tukamwona upande wa pili anaangukia kwetu nyumbani, kurudi kuja nyumbani.
Finali itakuwepo wakifika ya CAF.
Aya, Kafu akifika Feisal, kwa sababu Feisal mimi ananifurahisha sana uchezaji wake. Toka yupo Yanga, Feisal ndio alikuwa mchezaji.
Pia huko mwenyekiti anakusikia.
Ananisikia na yeye mwenyewe anajua kama Feisal ni mtu wa hatari. Umeona kwa wachezaji wa kigeni kwa kumtoa Ahoua. Kwa wachezaji wa kigeni, umeona bwana, kwa kumtoa Ahoua anamweka nani kidogo kwa Feisal, Ahoua yupo juu. Umeona bwana, Feisal yupo chini. Lakini kwa wachezaji wengine wote kwa kumtoa Mwamba Lusaka. Maana Mwamba Lusaka alikuwa top top, lakini msimu huu kidogo kashuka. Umeona bwana, na sijui ana tatizo gani mpaka sasa hivi hata kuonekana Jangwani haonekani. Umeona, kwa kumtoa Mwamba Lusaka na Ahoua na Feisal kwa wachezaji wa kigeni wote hao kina Aziz Ki sijui kina nani hao wote wapo chini, Feisal yupo juu. Kwa msimu huu
Lakini za chini wanakuambia huwa kama anabebwa hivi na timu, sio yeye, sio uchezaji wake.
hamna Ahoua hawezi kubebwa na timu. Na yeye Ahoua kwa uwezo wake, kwa sababu angalia hamna.
Uwezo watu wanakuambia anabahatisha.
Wewe unaona penalti sana nani mpiga penalti si mpigaji ndio yeye Ahoua. Kwani kuna ngapi kina Haaland mwenyewe juzi kakosa penalti, yeye na golikipa anamchungulia hivyo na mbona kaenda kumpa golikipa. Penalti kupiga ufundi she.
Sema kiuchezaji anachelewesha slow sana.
Hamna, naye hata kama juzi angalia mechi ya Kagera sijui ilikuwa mechi gani ile. Au akatokea benchi au Soweso baada ya kuumia. Wewe umeona hii ya JKT Tanzania hii. Umeona bwana, angalia Awesu alikuwa na kidogo alikuwa kayumba kwenye mechi ya JKT Tanzania, lakini Ahoua baada ya kusimamishwa kuingia pale, Ahoua angalia amshamsha mbele. Mpira alikuwa irudi nyuma, mpira tunapumulia JKT Tanzania. Mpaka wakaja kufanya nani faulo za ajabu ajabu. Umeona tukaikuwa tuta watu tunashangilia, Ahoua anaenda kapiga, Ahoua anaenda, wala mbona anakishi hivi ana jamaa anaenda huko mpira unaenda kule. Ule ufundi.
Fundi.
Haaland mwenyewe anashindwa kupiga hiyo mipira kama ile golini. Juzi kapata penalti, haya ibebe basi nani Man City. Kafanya nini? Sikampa golikipa. Yule Haaland yule goli.
Umeisha.
Mpira kaenda kumpa golikipa na mboa dakika 90 1-1. Sasa huu kupiga penalti ni ufundi shehe.
Una kitu gani cha kuambia wana Simba wenzako wanaokutazama kwa sasa hivi kuhusu Simba yako inavyofanya vizuri na sehemu zenye maboresho ambazo umetoa kama ushauri?
Mimi ushauri na kwa wana Simba naomba sasa hivi tuisupport timu popote pale. Umeona bwana, ikija Tanzania na nikija nyumbani hapa Dar es Salaam, umeona ikiwa hapa twende tukaisupport. Umeona kimataifa twende tukaisupport kwa sababu ndio timu pekee inayofanya vizuri Afrika. Umeona Simba wenzetu tayari inawezekana huenda msimu tumetoa bingwa dhaifu kwa sababu angalia klabu bingwa huko anabuza mkia. Umeona sasa ile timu iliyochukua ubingwa inabuza mkia kwenye makundi. Sasa si inawezekana tumetoa bingwa dhaifu. Si bora tukikaa wenyewe na nafasi ile tukaenda kucheza klabu bingwa kidogo tukaitetea nchi.
Umeona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huko tulipo kwenye kombe la watu tufeli. Umeona bwana, tunafanya vizuri.
Sasa hivi mmekubali yale majina yenu yamerudia.
Lile kombe ndio kweli tumefeli na maana sisi wenyewe hatujafurahia, lakini tunasupport, tutafanyaje? Tutasupport timu yetu kwa sababu hata kama tukichukua lile tunajipoza. Hata kama tukichukua lile na mwaka huu na ile tukifanya masiala tunaweza kuchukua hata kombe tukaleta hapa. Kwa timu hiyo huku Mpanzu huku Kibu Denis, mbona tukimpata na Feisal pale tukimweka pale namba 10. Au tunamwambia wewe tokea hata pembeni winga.
Shughuli itakuwa imeisha. Bwana, nilikuwa nazungumza na moja kati ya shabiki wa hapa Maduka. Sasa nageuka kuwaangalia wengine wana maoni gani kuhusu. Naam, ni wasaa mwingine tena tunakutana kujadili yale ya kimichezo, hususani tumetembelea tawi la Simba hapa Maduka Keko. Nipo na wadau baadhi watajitambulisha kwa majina na timu ambazo wanashabikia ili kuwauliza yale ya kimichezo kuhusu timu zao zinavyoelekea katika ukingo huu wa ligi kuu, wengine wakiwa raundi ya pili, wengine wakiwa raundi ya kwanza wakimalizia. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Rashidi Emedi Maswamla.
Katika timu zetu hizi kubwa mbili au timu yoyote hapa Tanzania wanashabikia timu gani?
Mimi nashabikia timu yenye nani ya mpira.
Timu ya mpira. Timu ya mpira ipi?
Inajulikana Afrika ni timu kubwa ya Tanzania ni ipi? Kwa hiyo inajulikana Afrika timu kubwa.
Yanga au?
Wewe angalia timu yenye renki kubwa ina pointi nyingi Afrika na ni Tanzania ni ipi?
Unasemea haya nani? Hawa Wenyasi.
Ndio hao ndio wakubwa.
Wakali wa Kariakoo.
Ndio imefanyisha mpaka ligi hii ikawa kidogo imepanda kirenki. Na wachezaji wakubwa baada ya kuona mbona hii timu inatoka wapi, ile kuangalia na wanajua inatoka Tanzania, na maana unakuta wachezaji wengi wa kigeni wanafanya nini, wanaingia nchini kwetu.
Bwana, mnaenda kucheza mchezo wa kukamilisha raundi ya kwanza. Mnaenda kucheza na Singida Black Star, mnacheza ugenini uwanja wa Liti, uwanja wenu mgumu sana. Mara mwisho mlitoa sare ya 2-2, sasa hivi wana watu na nyinyi mna watu. Unafikiri mechi itakuwa namna gani kwa upande wenu?
Mechi itakuwa ngumu umeona bana, kwa sababu kuangalia jinsi Singida Black Star wapo vizuri, hata wachezaji wao wapo bora, umeona bwana. Kwa hiyo kwa mchezo, kwa mimi nauona huu mchezo utakuwa mgumu. Lakini hata kama ukiwa mgumu vipi, lakini kwa sisi timu yetu kwa msimu huu, umeona bwana, tunajitafuta. Umeona bwana, kujitafuta kwetu maana yake mechi kama hizi ngumu tu sisi tunazifanya nini? Tunapenda kuzicheza. Umeona bwana, na siku mpaka dakika 90 unakuta tunachukua pointi 3. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Lakini yote kwa yote nini, pointi 3 muhimu kwetu sisi, na kwa timu yangu naiona inaenda kupata matokeo mazuri tu kwa siku ya kesho.
Kwambia watani wako kwamba kesho ukipata tu hata draw usahau, akikaa juu ubingwa unarudi kwake.
Hapana. Leo washafanya mechi nyingi sana, hata mechi ya juzi ya JKT. Umeona bwana, lazima udambo udambo tumeuona upande wa pili. Lakini Mungu akajalia, umeona bwana, kwa wachezaji jinsi wamejituma siku na siku dakika 90, umeona bwana, tumepata pointi 3. Kwa hiyo kwa kutegemea timu yetu jinsi wachezaji wetu wenye akili, umeona bwana, kuanzia kina Kapombe, kwa kina nani, kina Ateba, umeona kina Shabalala, sijui kina Debora, sijui kina Mpanzu, umeona Kibu Dennis. Na mimi nimefurahi sana Kibu Dennis kwa kuongeza nguvu zaidi kwenye kikosi changu. Umeona bwana, maana da yule Kibu Dennis kwa mechi ngumu kama hizi hapa kwa kina Singida, hizi mechi hizi Kibu Dennis ndio safi kwake. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa Kibu Dennis kurejea kuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo yote kwa yote, siku ya dakika 90 tunachukua pointi 3 zetu tunarudi hapa. Hata kama Yanga watafanya mkazo vipi, najua ile inaita nani Yanga B, lakini sisi kama vile sasa tunaipenda sasa kama Yanga hii B kwa sababu zile ile jina nini tu, umeona bwana, kiongozi wao tunajua huyu anapenda asili, nani asili yake ipo sehemu gani. Sasa ile mechi kama hizo sisi tunazitaka. Umeona bwana, wewe angalia hata Kagera asili upande gani? Upande wa pili. Umeona bwana, ukiangalia kina Pamba asili yao ipo upande gani? Upande wa pili. Lakini siku na siku ndio tunapata pointi 3, umeona tunarudi tunakaa kileleni kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo una kauli gani nyingine ya kusema kwamba ubingwa kwenu nyinyi Simba unaonekana zaidi ni wa kwenu kwa mfululizo wa ushindi na kufanya vizuri, licha ya baadhi ya wachezaji kuna changamoto. Unasemaje kwa Fadlu Davids kwa wachezaji baadhi ambao unaona kama hawafiti katika mifumo yake?
Hamna, naye kwa ufiti wa kwenye mfumo wote wanafiti kasoro mmoja tu.
Umeona, na huyu mmoja tunasema afiti kwenye mfumo wake, lakini huyu mmoja na yeye anapenda sana kumwona wa kipindi cha pili anaingia. Umeona bwana. Kwa hiyo kocha mwenyewe inawezekana huenda anamuingiza kidogo kidogo. Umeona bwana, kwa Joshua Mutale. Umeona ndo kidogo ndo anayumba yumba kidogo hajaingia kwenye mfumo, lakini wachezaji wote 90% wameingia kwenye mfumo na Fadlu mwenyewe anawapenda, anafurahi sana. Umeona, kwa hiyo mchezaji mmoja tu, na huyo mchezaji mmoja leo wenyewe nasikia akwenda kule. Kabaki hapa hapa. Sasa sijui hapa huenda na matatizo gani Joshua Mutale. Umeona bwana, lakini yote kwa yote Fadlu anafurahi sana kwa kikosi chake. Kwa kufanya vizuri ya.
Kwa mwenendo wa Simba unavyoona na ingizo jipya la sasa hivi, Elia Mpanzu alisajiliwa mapema sana, lakini tumemwona katika mechi mbili ambazo amecheza. Kuna haja ya kuongeza tena mchezaji yoyote pale Simba kuimarisha kikosi zaidi?
Kuongeza inatakiwa kuongeza, si kama hao kina Joshua Mutale. Umeona bwana, kama yule kaingia kwa miaka mitatu. Kwa hiyo kama miaka mitatu kama viongozi wamemwona huyu mtu afai au kocha anaonekana huyu mtu aende naye kwenye mfumo ya kunani kumtegemea. Inawezekana huenda akamtoa kwa mkopo akaleta mwingine wa kigeni. Umeona kama huyo midfield wa nani wa Orlando, umeona bwana, kama kweli, umeona bwana, kama kweli wanamgusagusia, kama kweli wana nani, basi watuletee. Umeona, waongeze nguvu na upande wa namba 10, umeona bwana, watuletee mtu. Kwa pendekezo langu mimi
Sijamtaja.
kwa pendekezo
Taje tu kwa sababu ndo wanagombaniwa.
mimi nasema mimi kwa pendekezo langu kwenye namba 10, umeona bwana, ikiwezekana tumuongeze mzawa na yeye Feisal Toto, maana mimi ndo kipenzi changu wa mchezaji wa mzawa wa Tanzania. Na yeye Feisal ananikosha sana, Feisal.
Hizo Kaizer wanaongeza sana mzigo, Simba hela hamna.
Hata mimi nimesikia tetesi ya leo mchana huu nasikia mzigo mkubwa sana ume jamaa, umeona bwana, akaenda na begi la hela, sijui enda Azamu atufanya ukiritimba tu, lakini maendeleo yanaendelea vizuri kwa maongezi. Umeona yanaendelea vizuri tu kwa Feisal. Umeona bwana, ikiwezekana kama Azamu, umeona bwana, wamwachie mtoto aje kutafuta maisha yake upande wa pili. Upande wa pili na Aishi Manula, kwa sababu Azamu sasa hivi wanayumba kwa golikipa, kama vipi na sisi tumfanye nini? Tumwachie Aishi Manula aende Azamu,